Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko Town Secondary School na hapa tuko katika kuangalia mandhari ya shule kama hii. Ni mandhari ya kupendeza. Kwa hivyo nitamlazimisha msimamizi au mkuu wa shule kama hii atuelezee baadhi ya mambo mazuri ambayo kwamba yanayopatikana katika maeneo kama haya. Kama hivi sasa naona msikiti mashallah wang'ara. Tukiangalia upande ule kule naona kuna viwanja vya mpira, vya michezo mbalimbali, si mpira peke yake. Kwa hivyo labda utuanzie na msikiti.
Mara nyingine karibuni Town Secondary School. Hapa tuko juu ya jengo la administration block ambalo ni jengo liko na ofisi juu ya principal na msimamizi wa shule, na chini tuko na ofisi ya basa accountant wa shule, pamoja tuko na boardroom ambayo kwa sasa ni walimu wote wanalitumia hiyo boardroom kama ni pahali pao pa kuandaa ni masomo ya wanafunzi. Ni muhimu sana kutaja kwa nini labda tuko na principal na pia kadhalika tuko na msimamizi ambaye tunamuita school manager. Ni school manager. Mikakati ya shule hii ni kuwa changamoto kubwa ni kuendesha taasisi za elimu ni ukosefu wa fedha ama fedha kuja kwa njia ya polepole. Ndio maana katika strategy ya hii shule iligawanywa hii structure ikawa ni mara mbili, upande wa academy na upande wa management on commercial basis. Hii shule iko na facilities ambazo tunataka zitumiwe kwa sababu ya uelekezi wa hizi facilities ulikuwa ni mkubwa sana. Mamilioni mingi yametumika ili kwenye majengo, na tukifikiria kwenye hali ya uwekezaji na vipi tutarudisha zile pesa ambazo zimetumia hapa, ilikuwa ni dharura kuwa tunatumia hizi facilities ili kusudi kupata fedha za kusaidia taasisi ya elimu kwa hii shule. Kwa hivyo facilities nyingi tunazitumia wakati wa likizo hususan ili zigenerate, zilete fedha ili kusudi shule iwe na kiwango fulani cha kifedha bila ya kutegemea ufadhili na bila ya kutegemea serikali isukume 100% ya hii taasisi.
Sasa utaangalia mwenyewe wapi.
Ni hapa tuliposimama tuko kwenye ukumbi tunaita assembly. Huu ukumbi unachukua wanafunzi 1000 wakisimama hapa. Mbeleni tuliwaeleza kuwa hii shule ikijaa kabisa, Mungu akijalia, tukifika mwaka wa 4 tukipata wanafunzi 720 ndio capacity ya hii shule ikiwa full. Hii assembly ground itakuwa inatosheleza kusimama asubuhi wanafunzi 1000 pamoja na walimu. Kwa hivyo huu ni ukumbi ambao umejengwa kwa leo na pia kwa siku zinazofuata. Nikisimama hapa upande wa kushoto ni madarasa. Shule kwa sasa iko na madarasa ya kutosha. Tuko na blocks za classroom tatu, na kila block ina madarasa 4. Upande wa kushoto walimu wanaendelea kufundisha na wanafunzi kwa sasa wako kwenye durusu. Tunatembea kwenye eneo la dining hall.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ni kama tulivyosema, tuko katika kutembelea facilities za shule kama hii, na hivi sasa kama alivyosema ni kwa walimu wanaendelea na durusi. Nafikiri nitapenda tu niingie.
بين العبد وربه. فلذا اليوم سنتعلم عن صل وحل، Waswil huwa ittisali hurufan litakuna kalima.
Ndugu yangu mtazamaji, utajaza mwenyewe. Umesikia Kiarabu hiko, Kiarabu safi wafundishwa watoto wetu. Ni tumetembelea kighafla, si kuwa tumewaambia walimu wasomeshe alafu tuwatembelee, la, ni mimi tu nilipopita kwa mbali, alipozungumza tu mkuu wa shule kama hii ya kuwa walimu wanaendelea na durus, basi nilipotega sikio langu nikamsikia mwalimu anakiporomosha Kiarabu, mashallah, na Kiarabu chote kile kizito wafundishwa watoto wetu hao. Kwa hivyo iwapo mutarudi nyuma, yani mutakuwa hamutoleta watoto wenu hapa, basi mtakuwa mmekosa faida kubwa. Taasisi yetu ndio hii.
Sasa tunaelekea kwenye jengo la maakuli, ni dining hall. Vile tulivyowafahamisha mbeleni kwamba hii shule majengo yanaendelea kulingana na architectural plan ya hii shule, labda ni baada ya miaka 4 ama 5 takriban ndio zile facilities zote zitakuwa zimepatikana na zitakuwa zimekamilika. Kwa hivyo tuko kwenye eneo la jiko ambalo jiko bado ni la zamani, na wakati wa likizo nafikiri litaanza kujengwa ndio tupate ni facelift ya hii jiko letu. Kwa sasa liko na uwezo ya kulisha watoto 240 bila ya hitilafu yoyote. Upande mwingine ndio tuko na dining hall ambao kwa sasa tuko na furnitures na seating capacity ya 720 students, na ilipendelewa kuwa hii dining hall iwe ni open air, ndio kusudi kwa hali ya joto la eneo la pwani ni kwamba watoto wakiwa wanakula wapate hewa safi na yenye kuridhisha, na pia wapate kuwa wanazungumza na pia wakati huo huo wanakula. Nilisema tuko na block tatu, block 1, block 2, block 3. Kwa sasa tunaelekea kwenye block 3 ambayo pia iko na madarasa manne, na moja katika madarasa haya ni tunaita computer laboratory. Mbeleni tuliwaeleza kuwa facilities ambazo ziko kwenye shule hii ni state of the art, yani ni facilities ambazo zinalinganishwa na shule yoyote ya kimataifa, mbali na shule za hapa nchini. Ni masponsors wa hii shule waliweza kutembelea mashule kadhaa ili kuhakikisha kwamba tuko sambamba na zile shule ambazo ziko kwenye hali ya juu ya hii nchi yetu na pia kimataifa. Kwa hivyo sasa tunaingia kwenye tunaita maabara ya kompyuta.
Masud.
Na hizi ndio kompyuta ambazo ziko hapa ni zaidi ya 40. Kwa hivyo wakati wote wanafunzi wote kila mmoja anakalia kompyuta yake, na kwa muda wa saa moja watakuwa wanaendelea na elimu yao ya tarakilishi bila ya tatizo lolote.
Ni mashallah, kama unavyoona ni kompyuta za kifahari, naweza kusema ni kompyuta za mzuri ambazo kwamba ziliweza yani kuwekwa katika shule kama hii. Kwa hivyo kazi kwenu ndugu zangu watazamaji. Sisitizo langu ni kuwa jaribuni muwalete watoto wenu ili wapate kufaidika na elimu na kufaidika na facilities kama hizi.
Upande wangu wa kulia hapa tuko na library, jengo la library ambalo linaweza kuchukua vitabu vikiwekwa kwenye shelfu zaidi ya 5,000. Jengo lenyewe ni kubwa na kwa sasa vitabu vilioko ni chache sana, lakini vile kwenye ile mikataba pamoja na uelewano mzuri na serikali walituahidi kwamba hii library itajazwa vitabu mbali na kompyuta, ambao pia tukielekea upande wa siku za usoni tutakuwa na e-library zaidi na vitabu. Itakuwa wanafunzi sana wanafanya research yao ya kusoma kwenye kompyuta mbali na kusoma vitabu vya makaratasi. Ni tukiwa hapa kuna majengo mawili ambayo tunaita block 4 na block 5. Upande wangu wa kushoto ni physics laboratory, ni jengo la fiziki ambalo ni jengo lenye nafasi ndani na lenye facilities za kutosha. Vile vile kama nilivyozungumza awali kwamba haya majengo ya ama maabara ya sayansi, physics, chemistry na biology yako kwenye kiwango cha juu. Imechukuliwa mifano ya mashule makubwa makubwa ambayo yamebobea kielimu hapa Kenya na tukaiga mfano wao. Kwa hivyo facilities ziko ndani ni state of the art facilities ya physics library, chemistry library na biology library. Nikiwa ndani ya jengo la physics liko tayari na vifaa vyake vote vimenunuliwa na viko hapa shule. Labda pia nitakosa nafasi tu ya kuonyesha ile store ambayo imejaa vifaa vya sayansi ambavyo vililetwa na wafadhili kutoka nje ili kusudi wanafunzi wakija kuwa hakuna taabu ya kuzitafuta hizi facilities. Hapa tunapita ofisi ya maintenance. Niliwaambia kwamba majengo na kuiboresha hii shule inaendelea. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 5 inayoendelea tutakuwa na improvement, infrastructure improvement ya hii shule. Tuko ndani ya jengo la chemistry na vile tulivyoeleza awali kwamba vifaa vya kemia, chemistry, ni vifaa vya hali ya juu na hali ya kimataifa. Kwa hivyo mwanafunzi akiwa anasoma hapa ni anapata kiwango hiyo sawa ama zaidi na kusoma shule yote kubwa ulimwenguni. Kwa hivyo hapa ndio ni chemistry laboratory na iko pia na uwezo wa kuchukua wanafunzi ni zaidi ya 40 wakati wote. Kwa hivyo wanafunzi hawasomi kwa shift hapa. Wanafunzi ikifika wakati wao wa chemistry, wanafunzi wote wanaingia kwenye laboratory wakati mmoja, na kila mwanafunzi ana vifaa vyake vya kusoma na kufanya practicals. Na pia kadhalika ndani ya laboratory, kila laboratory kuna mtaalam tunamuita laboratory technician, ambayo kazi yake tu maalum bila ya kushika kazi nyingine, anawaandalia wanafunzi ni vifaa vao va laboratory va kusoma. Kwa hivyo ikifika wakati wote wa practicals, ni laboratory technician huwa yuko tayari na amejiandaa sawa kabisa kuendesha masomo ya utafiti na laboratory.
Naam, ndugu zangu watazamaji, hatuko hospital, tuko Town Secondary School. Hizi tu ni baadhi ya facilities za shule kama hii. Ni mambo mazuri ambayo walioandaliwa watoto wetu ili kesho wawe madaktari, kesho wawe mainjinia, sio wawe madaktari, wawe madaktari wazuri, wawe mainjinia wazuri, wawe wasomi wazuri insha Allah.
Kadhalika tunaendelea kutembelea tena ni chumba cha maabara, laboratory, na tuko kwenye laboratory ya biology. Pia kadhalika imetengenezwa kiwango cha hali ya juu na yenye kutosheleza wanafunzi zaidi ya 40 wakiingia hapa kwa elimu yao ya biology practicals. Kwa hivyo kila mwanafunzi anakaa kwenye sehemu yake na anaendelea kusoma bila shida yoyote.
Nilikuwa nauliza kutoka maji ama kutoka kitu gani?
Hapa toka gesi, hapa toka maji.
Oh, ushaona sasa?
Na Na hapa nasalimiwa na engineer hapa Oliver. Mtu ambaye alisimamisha hii jengo la shule mpaka vile liko. Kwa hivyo tutamkumbuka kwa dhati kwa hii dunia na mambo mazuri yaliyofanya mpaka wanafunzi. Sasa ni wanafunzi tu kusoma, watu wengine wote wamemaliza kazi zao mzuri. Dormitory Kiswahili inaitwaje? Mahabara ama dom? Halina Kiswahili. Mahali pa kulala wanafunzi. Vile kadhalika tuliwaelezea kuwa ujenzi wa hii shule haujakamilika kulingana na mchoro ama ramani iliyochora na wataalamu ma architect na ma surveyor na ma sijui quantity surveyors. Na sasa tunaingia kwenye eneo ama bweni la wanafunzi la kulala. Kwa sasa tunatumia sehemu ndogo ya hii facility ambayo imejengwa, na tunatumia sehemu fupi ama ndogo kwa sababu wanafunzi tulionao sasa ni chini ya 40 na bado ziko nafasi kadhaa kadhaa hazijajazwa. Vile kadhalika napenda kuwafahamisha kwamba wanafunzi mbali na kulipa fees ya shilingi 30,000, vifaa vyote vingine vinapatikana hapa shule, kitanda pamoja na magodoro ambayo yana quality mzuri yamewekwa kwa wanafunzi. Usiku wakija kupanda kitanda wanaswali, wanalala kwa ustaarabu na pia kwa hali nzuri. Pia kila ni bweni kuna vyoo ambavyo ni zaidi ya 6 kila upande. Kwa hivyo wanafunzi wakisikia kwenda haja hakuna shughuli za kungojana. Kuna vyoo vinane, pole, vyoo 10 kila upande. Kwa hivyo wanafunzi kwa muda wa nusu saa ama saa moja wanaweza kupata huduma kwa muda mfupi sana, maybe dakika 15 wanafunzi wote wanaweza kuoga na wakakimbilia darasa ama wakakimbilia sehemu zao za ibada. Sasa tunaelekea kwenye vifaa vya sports, na kama tulivyoelezea awali kwamba hii sehemu ilikuwa ni sehemu ya mawe mengi, na mawe yote yaliweza kuvunjwa. Sehemu ya mawe ikatumiwa kwa ujenzi na sehemu ikaondolewa, na tukapata uwanja wa kimataifa hapa. Uwanja wenyewe tunasema ni multipurpose. Ni uwanja ambao umepimwa kulingana na kiwanja chochote cha kuchezewa ni timu ya mpira ulimwenguni. Kwa hivyo tuko na uwanja, na pamoja na rugby. Kwa hivyo tuko na uwanja wa kimataifa, na ubavuni wa huu uwanja ni sehemu ya kukimbilia track. Kwa hivyo si ajabu ni Olympic wakati mmoja ikawa inachezwa hapa kwenye shule ya Town Secondary School, kwa sababu tuko na track ambayo ikimaliziwa pia itakuwa ya kimataifa Olympic standard, na pia kadhalika rugby na football ambayo itatumiwa kwenye huo huo uwanja. Tukielekea vile vile tuko na viwanja vya volleyball ambavyo ni sehemu mbili. Sehemu moja ya hizi viwanja ni beach volleyball. Tuliona tuko kwenye eneo la pwani, ni muhimu sana tukuze ni hii michezo ya ambayo inaambatana na ufuo wa bahari. Moja kati ya hizo ni beach volleyball.
Na mbali na beach volleyball tuko na pia viwanja viwili vya kuchezewa ground volleyball, ambao pia ni viwanja ambavyo vimepimwa kwenye vipimo za kimataifa. Tuko kwa sasa tuko na nyumba moja peke yake ya principal, ambayo ni muhimu sana ni principal awe kwenye eneo kwa sababu yeye ndio mlezi ama ni boarding master kabisa. Lazima usiku akilala, kabla hajalala, angalie hali ya wanafunzi kwamba wamelala kwa salama na wote wako ndani ya mabweni, ndio yeye aje apumzike. Na mikakati ni kwa kila mwalimu anayesomesha kwenye shule hii ako na nyumba yake ya kulala. Kwa hivyo kuna buildings ama blocks ambazo zitajengwa ku accommodate walimu wote ambao wako hapa.
Hizi rangi utaona ni swimming pool. Coca-Cola.
Ni hii mpigwa koti ya kwanza mpaka ije ipigwe koti ya pili. Hii koti ya kwanza ni green, kisha ikauke muda fulani, alafu ije ipigwe rangi nyingine.
Na michezo.
Sasa tuko hapa na Abu Shuraim na leo amesema kwamba ni lazima afunge basket. Sasa sijui tutampatia muda gani, kwa sababu wale wachezaji wa kimataifa tunawapatia dakika 3 waweke basket 3. Sijui tutampatia muda gani ndio atuwekee basket angalau moja. Tutampa dakika 5 hivi atuwekee moja.
Dakika moja tu.
Tuacha tumwangalie. Na hatujafaulu. Tumwangalie kama atatuwekea angalau moja. Amefaulu bana. Vile awali aliniambia kwamba yeye ni mchezaji hodari wa basketball na leo tumeamini ni kweli. Bwana, kila kitu kidogo mbali na elimu ya darasa kuna maelimu mingi hapo nje ya darasa.
Kila mkiona nacheza na kanzu mchezo wote basi jueni ndio first time. Yaani ni bahati nimeipata hiyo nikaingia. Kwa hivyo inshallah sijui ni mchezo gani wa tatu nitaocheza na kanzu yangu na kikoi changu. Juzi tulikuwa kwa football hapo For Jesus, na leo tuko Malindi hapa na tuko kwa shule yetu hii ya kifahari ya kimataifa Town Secondary School, na tuko katika kutembelea facilities za shule kama hii, na miongoni mwa facilities za shule kama hii ni maeneo haya ambapo kwamba tumeweza kuonesha sehemu za watoto kucheza michezo mbalimbali, mmojawapo ukiwa ni mchezo huu wa basket. Basi tuwaambia wazazi muwahimize watoto wenu au muwasukume waje katika shule kama hii, waje wapate elimu, wapate michezo, wapate dini pia, kama tulivyoona katika class walimu wanafundisha masomo ya dini pia.
Tuanze kutumia facility kwa mahali gani?
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Inapelekwa wapi? Leta request
Ngoje, nani kuzungumza kitu chochote?
tunaanza kutumia.
Hakuna? Kuzungumza kitu?
Omari, vuta Omari.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.